Uhali gani mtazamaji wa Nyikani TV Africa? Naamini kwamba hapo ulipo unaendelea vizuri na mambo yanakwenda vizuri ama kama yalivyokuwa yamepangwa. Sasa kama nilivyokueleza jana kwamba kutokana na mambo haya ambayo yanaendelea ya akina Humphrey Polepole kujiuzuru, lakini akina Mpina kuwa mitazamo ya watu mbalimbali kuhusiana na swala kama kweli kama atakuwa amekatwa kwenye ubunge, lakini Askofu Gwajima pia kutoonekana muda mrefu. Sasa mambo kama nilivyowaambia ni kwamba kufika mpaka mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, hali ya kisiasa nchini inaweza ikawa kila siku ni bandika bandua. Sasa Bishop Dr. Josephat Gwajima ametoa wito kwa vyombo vya habari kwamba leo mchana kuanzia majira ya saa 7 mchana atazungumza na vyombo vya habari katika muktadha mzima wa mambo anayoyaona yeye kwamba yanafaa kuzungumzwa. Hapa ametoa taarifa ama tangazo kupitia ukurasa wake wa Facebook, anasema kwamba taarifa, mwaliko kwa vyombo vya habari, Dr. Josephat Mathias Gwajima mbunge atazungumza na Watanzania leo siku ya Jumatano tarehe 16 Julai mwaka 2025 muda saa 7 kamili mchana. Vyombo vya habari vinakaribishwa kurusha na kuripoti tukio hili. Mawasiliano kwa mawasiliano, tafadhali tuma ujumbe kwa njia ya mtandao wa WhatsApp kupitia namba hii jumlisha 255 626 500 990. Baada ya ujumbe huo, wasomaji wa ukurasa huu wameendelea kutoa maoni yao, akiwemo Ali Karim anasema nchi lazima itikisike leo. Jackson D Tungu anasema Baba Askofu Dr. Josephat Gwajima, sisi wananchi tunaruhusiwa baba kufika angalau tukuone kwa ukaribu. Po Mkono anasema asante sana Bishop, Tanzania ni yetu sote, uzalendo kwanza. Fadhili Gesha Chaula anasema hapa hata kula sili na tega sikio kwa kutulia. Rungu la Yesu anasema hii nimeipenda, tuma WhatsApp upewe mzigo full stop. Hakuna mambo njoo wapi sijui wapi. Dennis Ludovic anasema tunasubiri kwa hamu sana. Aman Amani anasema Gwaji boy jasusi la mbinguni, leo ndio leo, moto utawaka. Gervas Doto anasema nimekumbuka kauli ya Mheshimiwa Kangi Lugola, kula kichwa. Temi MC anasema kaka, unajiamini kweli, umeweka namba kabisa, hili likipita chukua fomu ya urais, kura zinakuja bila kutumia nguvu. Nelson Newika anasema yani leo ni saa 7 ya maji Jangwani. James Mrimana anasema tuko pamoja baba. Krista Rogers anasema ngoja niweke bando. Zubeda Yasin anasema asante kwa taarifa. David Masuha anasema sawa mtumishi wa Bwana na Mungu akujalie afya, tuko pamoja. JB Abdalla Mwazinga anasema eneo la mkutano ni wapi sasa? Habari za Master anasema angalia wasikuteke jasusi la Mungu, ni follow habari za Master. Janet Leonard Jima anasema watakuja kweli? Uwi, naona kama wataogopa. Nuru Halinga anasema ongea tu, Mungu akulinde na kukutunza. Nurudin Mhazi anasema amina baba. Abisai Mwalimu Munis anasema ubarikiwe mtumishi kwa huduma ya baraka namna hii. Datius Damian anasema ha baba askofu. Norbert Lucas anasema tuko pamoja. Isa John anasema ni kweli atazungumza au? Jumbe Mgina anasema ya kweli au? Innocent Hezekia anasema I don't think if they gonna allow that to happen. Anyway, that's it for the information, but my message always win the war before the battlefield. Elias Pallangyo anasema naamini Bishop asharekodi bado tu kubonyeza okay kama ile plesi ya Mo na Simba juzi. Lisa Bell Magige anasema sawa jasusi la mbinguni, ukisema wewe Mungu amesema, we are so excited baba. Happiness Pallangyo anasema wacha nisubiri. Ezra Emmanuel Novet anasema amina. Otunga David anasema amina amina. Mesh anasema tunangoja madini kutoka kwa jasusi. Harriet Msambili anasema Umeshaanza kuchangamka. Johannes Stanislaus anasema tunasubiri na tunakuombea Mungu mkuu. John Mnyasa anasema sijui lini ulipoteza pambano. David Nyambuche anasema sawa baba. Rachel Ashley anasema mbingu zitafunguka mchana wa leo. Maoni ni mengi hapa yanaendelea kutiririshwa na wasomaji wa ukurasa wake wa Facebook, lakini anasema kwamba saa 7 za mchana wa leo tarehe 16 hii atazungumza na vyombo vya habari, atazungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari, akisema mwaliko kwa vyombo vya habari, Dr. Josephat Mathias Gwajima mbunge atazungumza na Watanzania leo siku ya Jumatano tarehe 16 Julai 2025, muda ni saa 7 kamili za mchana. Vyombo vya habari vinakaribishwa kurusha na kuripoti tukio hili. Kwa mawasiliano tafadhali tuma ujumbe kwa njia ya mtandao wa WhatsApp kupitia namba hii jumlisha 255 626 500 990. Huu ni ujumbe kutoka kwa Bishop Dr. Josephat Gwajima. Lakini ikumbuke kwamba baada ya leo tarehe 16, kesho tarehe 17, Balozi Humphrey Polepole naye pia atazungumza na vyombo vya habari au atazungumza na taifa kupitia vyombo vya habari. Je, unaona nini mbele? Karibu kwa mtazamo wako.